Nĩ ndakũgeithia mũno mũrata wakwa na mũrata wa mwathani o harĩa hothe ũrĩ na harĩa hothe ũranyamũkĩra. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Kimani wa Njoki, na ũngĩnjĩta Eliakim bado nĩ wĩkĩte ũndũ mwega. Ndĩrenda gũthiĩ straight to the point. Straight to the point. Na ndĩrenda kwaria na ndĩrenda gũkania na ndĩrenda kũruta onyo na kũruta order kũrĩ birithi cia bũrũri wa Kenya. Birithi nĩcio ciĩtagwo borithi cia bũrũri wa Kenya. Ndĩrenda kũruta order, onyo, nĩ tondũ wa mĩtugo ĩrĩa mũreka. Ũmũthĩ ndĩrenda njarie ũhoro wa borithi, tondũ borithi a Kenya, although nĩ njũĩ to borithi a Kenya, mwĩna mĩtugo mĩũru mũno. Borithi mwĩna mĩtugo mĩũru mũno. Kenya Police muko na tabia mbaya sana, mbaya. Majina yangu naitwa Peter Kimani wa Njoki ama Eliakim, the senior major prophet, the king, the Lord, the Christ. Polisi wote wa traffic kujeni hapa. Polisi wote wale muna vichwa gumu na ignorance. Naongea na Kenya Police. Na hii naongea kwa sababu sijafurahia. Kama mtumishi wa Mungu sijafurahia. Kama mtumishi wa Mungu mwenye ako kwa system wakati wake, nataka niweze kutoa onyo. Wa kusikia sikie, wa kujipiga kifua ajipige kifua, wa kukataa akatae, lakini nataka niweze kuongea na Kenya Police. Ebu shika masikio yako hapa kama wewe ni polisi. Ebu shika masikio yako hivi kama wewe ni polisi wa Kenya. Shika masikio yako hivi. Yes. Ushike hivyo na usiachilie mpaka nimalize. Polisi wa Kenya, nimetumwa na Mungu nije niwaambie wanadamu si umbwa. Hawa raia si umbwa. Si umbwa. Polisi wa Kenya umeshika masikio namna hii. Ati nimetumwa na Mungu nikwambie aje? Hawa raia, watu hawa sio umbwa. Kabla sijaenda sana, nataka niweze kusoma maandiko ili ambayo nyinyi polisi mnafaa kuwa mnayasoma na kujikumbusha day by day. Kenya Police, wanadamu wenye mko na virauni na muna bunduki na tu vitu vingine mnawekaga hapa tu madaraka, ninyi naongelesha. Kenya Police, nimetumwa na Jehova niwaongeleshe. Wakusikia asikie, wakukataa akatae, shauri yako. Kabla sijafanya jambo lolote, nataka uweze kusikia maandiko haya. Hebu tega masikio yako hapo. Na wewe polisi, shika masikio yako hivi na usiachilie. Usiachilie masikio yako, shika namna hii na usiachilie. Sikiza hii maandiko polisi, wewe vile unaambiwa. Wacha kiherehere. Sikia hapa vile unaambiwa.
Mũria atĩrĩ, na ithuĩ-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa? Nake agĩcicokeria atĩrĩ, mũtigatunyage andũ mbeca na mũtikamaigagĩrĩre igenyo, na ningĩ iganagwoi nĩ mũcara wanyu. Na rĩrĩ, andũ nĩmaikaraga metereire marĩ na mwĩhoko, na othe magecũranagia ngoro-inĩ ciao kana hihi Johana ahota gũkorwo nĩwe Kristo.
Tathikĩrĩria. Hebu sikiza hapo. Sikiza hapo.
Nasoma kitabu cha Luka, Luka chapter number 3, Luka chapter number 3, Luka chapter number 3 and verse number 14. Wacha nirudie tena ndio usiseme huku sikia we polisi.
Nacio thigari ikĩmũũria atĩrĩ, na ithuĩ-rĩ, twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa?
Nacio thigari ikĩmũũria atĩrĩrĩ, na ithuĩ rĩ tũbataire nĩ gwĩkaga atĩa? Ehe, endelea.
Nake agĩcicokeria atĩrĩ, mũtigatunyage andũ mbeca.
Nake agĩcicokeria atĩrĩrĩ, mũtigatunyage andũ mbeca. Ah, ndũreke njokie thutha, kwani niko na haraka ya kwenda wapi? Sikiza hapa we polisi, wewe polisi, sikiza hapa wewe polisi, wewe una kirauni hapa ya kunyang'anya watu pesa nayo na una bunduki ya kunyang'anya watu pesa nayo. Sikiza hapa we polisi mkora, sikiza hapa.
Nacio thigari ikĩmũũria atĩrĩ,
Nacio thigari ikĩmũũria atĩrĩ, na ithuĩ rĩ Twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa?
twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa?
Eh? Nacio thigari ikĩmũũria atĩrĩ, na ithuĩ rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga atĩa?
Nake agĩcicokeria atĩrĩ,
Nake agĩcicokeria atĩrĩ,
mũtigatunyage andũ mbeca.
Mũtigatunyage andũ mbeca.
Na mũtikamaigagĩrĩre igenyo.
Na mũtikamaigagĩrĩrage igenyo.
Na ningĩ, iganagwoi nĩ mũcara wanyu.
Na ningĩ, Iganagwoi nĩ mũcara wanyu. Borithi, nĩ inyuĩ ndoka kwarĩria, ndũmĩtwo nĩ Jehova Ngai. Borithi a Kenya, tondũ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Borithi ikĩmũria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Luka 3, Luka 3 verse number 14, Luka chapter 3 verse number 14. Nacio thigari ikĩmũria atĩrĩ, na ithuĩ rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, mũtigatunyage andũ mbeca na mũtikamaigagĩrĩrage igenyo. Inyuĩ thigari, nĩ Jesũ ũramwĩra haha, na nĩ inyuĩ mworia, na ithuĩ thigari rĩ tũbatiĩ gwĩka atĩa? Nake Jesũ agĩcokia akiuga atĩrĩrĩ, mũtigatunyage andũ mbeca, mũtigatunyage andũ mbeca na mũtikamaigagĩrĩrage igenyo, na ningĩ iganwoi nĩ mũcara wanyu. Borithi a traffic, borithi a traffic, borithi a Kenya Police, we wĩna kĩraũni na wĩna mũcinga, nĩwe ndĩrarĩria. Wandĩkirwo wĩra wa gũcunga raia nĩ thirikari ĩrĩa yakwandĩkire wĩra, na nĩgetha o thirikari yoka rĩ, ũkaima thirikari ĩrĩa ũkaingĩra thirikari ĩno, ũkamĩtĩĩa, ũkamĩathĩkĩra. Na Kenya gwĩ katiba na nĩ kũrĩ watho Kenya. Rĩu we mũthigari rĩ, rĩu ndikwenda kũmenya watho wa Kenya, wa katiba kana wa kĩ, ndĩna watho wa Bibilia atĩ na inyuĩ thigari rĩ, mũtigatunyage andũ mbeca ciao na mũtikamathitangage na maheni na mũtikamaigagĩrĩrage igenyo. Iganagwoi nĩ mĩcara yanyu, mũiganagwo nĩ mĩcara yanyu. Ndoka ndĩ mũndũ ũmwe mũrakaru mũno nĩ tondũ wa borithi mĩtugo ĩrĩa mũrekera andũ nginya Ngai akarakara. Na ũngĩona ũndũ ndĩraria ndũmĩtwo nĩ Ngai ndewarie. Na ũngĩona ngĩaria nĩ ngũrekereria ũrathi, nĩ ngũrekereria judgment, nĩ ngũrekereria prophecy ielekee polisi, nitaongea prophecy. Thigari nĩ mwĩhĩtie na mũkoina watho ũyũ. Thigari nĩ mũraiya andũ mbia ciao. Thigari nĩ mũraiya andũ mbeca. Thigari nĩ mũraigĩrĩra andũ igenyo. Thigari mũtiraiganwo nĩ mĩcara yanyu. Ndĩraria ũũ tondũ nĩ mũhutĩtie ngoro yakwa na meciria makwa na mũkahutia indo ciakwa inyuĩ thigari.
Nĩ kũrĩ andũ mena authority thĩ ĩno. We mũthigari we, nĩ kũrĩ andũ mena authority thĩ ĩno. Authority ĩtarĩ ya ũmũndũ, authority ĩtarĩ ya thirikari, authority ĩtarĩ ya kĩraũni, authority ya Ngai. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo, authority ya Ngai. Ndiũĩ kana thigari nĩ mĩcara mũtaraheagwo ĩrakũmũigana. Ndiũĩ thigari nĩkĩ behavior hizi, behavior zenyu hizi ni za nini? Watu si umbwa, watu si umbwa, na mheshimu watu, na watu si umbwa. Polisi wa Kenya, polisi wa Kenya, wanadamu si umbwa, wanadamu si umbwa. Mcheze na vitu zao vile mnataka ama vile mnafikiria. I'm the king of king. I'm the major. I'm the original senior from heaven. Nimetumwa na government ya biguni. Mi natumianga spirits, natumia roho. We polisi, tumia kirauni kunyang'anya watu nayo, tumia bunduki kunyang'anya watu nayo. Mimi natumia Holy Spirit of God, na nimekasirika na nimetumwa na Mungu kwa sababu vile mnavyofanya mnafanya vibaya. Sijui kama kuna polisi hapo achukuangi hongo. Sijui kama kuna polisi amebakia mwenye awekelei mtu kigenyo, astaki kwa uongo. Sijui kama kuna polisi amebakia hapo, kuanzia yule mkubwa mpaka yule wa pale chini. Sikieni sauti ya mtumishi wa Mungu. Sijui kama kunaye, kwa sababu kama kunaye basi Mungu atamhifadhi hai, lakini kama hakuna ni says the Lord. Na hiyo ndio neno la Jehova amenituma nalo. Nataka nianze na wale mapolisi mnasimamanga pale roundabout ya Kariobangi. Roundabout ya Kariobangi, polisi. Polisi wa wale polisi wanasimamanga pale roundabout ya Kariobangi, polisi wanasimamanga hapo wakiwa na uniform na wengine hawana uniform, wamevaa nguo za raia. Wakiona kapikipiki tu kanapita hapo, kapikipiki kanapita hapo, wanashika pikipiki hiyo wanaiweka pale pending. Wale mapolisi mnakuanga pale roundabout ya Kariobangi, ninyi naongelesha, si mnajua tabia zenyu? Mnashika pikipiki mnaiweka pale kando. Huyu driver wa pikipiki hii awe na insurance, awe na helmet, awe na driving license, awe sawa. Mkimshika hivi lazima atoke hapo na shilingi 2,000. Ni kama hii pikipiki mlikopa na yeye, ni kama hii pikipiki mlinunua na yeye. Kazi yenu ni kuchukuanga tu pesa za pikipiki pale. We polisi, nijibu hii. Hiyo pikipiki unashika unaweka pale na iko na kila kitu, na mumeshika mwezi achilia. Hii pikipiki mulisaidia huyu kijana kununua pikipiki hiyo? Mlimsaidia kununua? Mlikopa pikipiki hiyo na yeye? Mnalipa gari na yeye? Sasa wewe ndiye unaongeleshwa, wewe polisi mwizi. Maandiko inasema ya kwamba kwenye kitabu cha Luka chapter number 3 verse number 14. Toa Biblia yako hata kama ni ya simu hapo usome. Inasema hivi, mimi nakusomea. Wewe polisi mwizi, sikia hapa. Nasoma na Kikuyu. Utatafsiriwa ni hao polisi wengine wenzako vile nabii mkuu anavyosema. Nake akimacokeria, ngoja, verse number 14. Nacio thigari atĩ nacio ndũ nacio thigari ikĩmũria atĩrĩ, na ithuĩ rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Icio nĩ thigari cioririe Jesu, na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, mũtigatunyage andũ mbeca na mũtikamaigagĩrĩre igenyo, na ningĩ Na ningĩ iganagwoi nĩ mũcara wanyu. We mũthigari, iganagwoi nĩ mũcara wanyu. We polisi, tosheka na mshahara yako, tosheka na mishahara yako. Unashika pikipiki Kariobangi pale pale na pale Orosops na pale Parkland na pale Bakasi na pale Buruburu, hao mapolisi wako hapo, wakubwa ya polisi, muangalie hawa mapolisi wa Buruburu pale, na muangalie wale mapolisi wa pale Parkland na wale mapolisi wa pale Kasarani na wale mapolisi wanasimamaga pale roundabout ya Kariobangi, kwa sababu ile kazi government iliwaandikia hawafanyi hiyo, wanafanya kazi ya kupora watu wa bodaboda, watu wa Uber na watu wa matatu. Hiyo pikipiki polisi, umeshika huyu mtu ako na ID, ako na helmet, pikipiki iko na insurance, ako na insurance, ako na driving license. Siwachilie mtu aende akajitafutie. Ati ukishika umeshika, ukishika umeshika, ndio uachilie huyo mtu, lazima akuhonge shilingi 2,000. Hiyo pesa utatabika sasa, ni ugucitahika, utatabika hiyo pesa. Mungu amekasirika. Mkiona Uber imepita tu pale, polisi wa trafiki na polisi hao wengine, ukiona Uber, madereva wa taksi za Uber wanalalamika usiku na mchana. Ukiona tu Uber hapo unakasimamisha. Kwanza matrafiki hapa wa Dandora hapa wanasimamaga pale Toto hapo hapo, hakuna Uber huwa inapita hapo. Matrafiki wa hizo mastation nimetaja wanasimama, kazi yao ni kuchukua tu 50 asubuhi, saa 7 na jioni, 250 kwa kila Nissan, 250 na tumia tumia tumia, nilisikia ni tumia moja moja kwa kila tu Nissan. Nissan lazima inapea matrafiki 100. Matrafiki wa Kenya, maandiko inasema msinyang'anye watu pesa zao na mtosheke na mishahara yenu, wala msihukumu kwa uongo. Lakini mumekuwa wakulaji rushwa, waporaji wa wanabodaboda, waporaji wa taxi driver Uber, waporaji wa manisa na matatu. Polisi wa Kenya mumekuwa waizi na mmekuwa waporaji. Maandiko imekataa, mimi nasimama na maandiko. Mnafinyilia raia wa Mungu, wamemulilia Mungu. Na nyinyi, wacha niwaambie polisi, hakuna wakati mtakosa kansa. Hiyo pesa mnakula, mnakula maini yenu. Hiyo pesa mnakula, mnakula, muna invest ulimwengu wa roho, kansa. Nimeongea, I'm a major prophet, senior prophet. Watu hawa wameumia. Government ya Kenya ikiongozwa na President Ruto na mkubwa wa polisi Murkomen, kama mtapatana na video hii, ongelesheni hawa mapolisi, waambie wanakula sana, wanakula sana, wanakula sana, na maandiko imekataa. Murkomen, ongelesha polisi wako hawa, waambie wanakula sana, wanakula wananchi sana. President William Ruto, ambie polisi hawa wanakula sana, wanakula sana hawa, wanakula sana, wanakula bodaboda, wanakula Uber, wanakula matatu, wanakula manisan. Wananchi wamefinyiliwa, wamekasirika mpaka Mungu amesikia kilio cha wale watu waliumba. Mungu alisikia, amesikia kilio na Mungu amenituma kuwakanya wale mnaiba, polisi mnaibia watu wa bodaboda na mnawanyang'anya pesa zao, mnawanyang'anya haki yao. Ukiona gari imeisha mguu, shika mtu huyo, peleka mahakamani. Si kuna mahakama Kenya?
Kwani hizo mahakama ziliumbiwa mbuzi ama ng'ombe? Si ni watu waliumbiwa hizo mahakama? Okay, simamisha mtu na gari. Iko wapi driving license? Ana. Wacha kuchukua shilingi yake 2,000. Kwani wewe umekuwa jaji, wewe polisi? Peleka yeye kwa jaji. Peleka yeye kwa jaji. Kama gari yake imeisha mguu, wewe si jaji. Peleka yeye kwa mahakama. Aende umustaki. Umustaki. Lakini si kuchukua 5,000 kwa Uber. Mnaua watu wa Uber, mnaua watu wa bodaboda na watu wa Manisan. Hii gari ya kikopa Mungu kwa na wewe polisi. Si hata ukwende kwa kope yako. Ende ukakope yako. Kwenda ukanunue matatu yako wewe polisi. Kwenda ukanunue pikipiki yako, ukule haki yako. Nimekasirika. Na vile nimekasirika ndivyo Jehova amekasirika kwa sababu ya vile mnaumiza hawa raia. Wengine ni vijana wadogo. Hawa vijana wakienda kuiba mnapiga risasi. Wakienda kuiba mnashika mnaweka ndani. Wale hawana pesa, lakini wale wako na pesa mnaachilia. Sasa hii ni yenyu na ni judgment. Mungu amenituma niwaambie, nyinyi polisi mnakula pesa za raia wale wengine kwa njia isiyo na haki. Amtosheki na mishahara yenyu. Jehova yuko tayari kuwapiga na kansa. Mtapigwa na kansa, mtapigwa na kansa, mtapigwa na kansa. Polisi wale mnachukua rushwa, polisi waizi wale mnakula pesa ya watu. Maandiko yanasemaje kwenye kitabu cha Luka chapter 3 verse number 14? Si ndio? Ili kurudie tena. Fungua Biblia yako kama unasomaga Biblia, na kama huna chukua Biblia yako hapo. Luka 3 verse number 14. Nacio thigari ikĩmũũria atĩrĩ, na ithuĩ rĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, mũtigatunyage andũ mbeca. Mũtigatunyage andũ mbeca. Ni maandiko inasema, na mũtikamaigagĩrĩrage igenyo. Mũtigatunyage andũ mbeca na mũtikamaigagĩrĩrage igenyo. Borithi nĩ inyuĩ ndĩrera, na mũtikamaigagĩrĩrage igenyo. Iganwoi nĩ mũcara wanyu. Iganwoi, iganagwoi, iganagwoi nĩ mĩcara yanyu. Ni polisi mugapi hapa? Hai, wagapi hapa wenye hamutosheki na mishahara yenu? Kama ni kamshahara mnapewa kadogo, ongeni na wakubwa wenyu huko muongezewe mshahara. Lakini mkija kujazililia na raia hapa, hii pesa raia wanawapea ni kansa. I swear before my God, hii ni judgment na achilia. Mungu amenituma kwenye polisi. Asubuhi ya leo mumezoea kushikashika kauba yangu. Leo mlishika pale Buruburu, mkashika kauba yangu na mkakula shilingi 2,000. Hiyo ni maini zenyu mlichukua. Hiyo ni maini zenyu mlikula. Na figo zenyu mlikula. Mapolisi, Mungu amenituma niachilie judgment kwenyu. Mtaoza figo, figo zenyu zitaoza, maini yenyu itaoza, mtachapwa na ugonjwa ya kansa, kansa za macho, za kizazi, za matumbo, za throat, za mitura, za ubongo, ndizo nimeachilia. Enough is enough. I'm the king of king. Mungu amekasirika. Si ununue gari yako polisi, upatake pesa hapo ya matatu. Polisi wa Dandora pale Toto, na polisi wa huko Buruburu, na polisi wa pale Kasarani, na polisi wa huko Parklands, na polisi wa Embakasi. Okay. Mimi nimewapatia judgment ile nimepewa na Jehova. Simuendelee kukula hongo, uone utapelekwa dialysis na ukufe. Simuendelee kuchukua hongo na kufinyilia watu wa Mungu, na maandiko imekataa. Mpate kansa, muende chemotherapy zote, pesa ziishe. Hizo mlichukua hongo zote ziishe zote, Na ukufe uzikwe na watu wenyu. Nimetumwa na government ya biguni nije niwaeleze hivyo. Na Mungu amekasirika kwa sababu ya mapolisi wote wa Kenya, wale mnafinyilia raia, wale mnakula hongo, wale mnaua ovyo ovyo, wale mnamwaga damu ya watu wasio na hatia. Mungu amenituma, atawatandika na kansa, awatandike na figo zifeli, maini yenyu ioze, na hii laana ifuate watoto wenyu. Ndio maana nikianza nilikwambia we polisi, kamata hapa. Na ukiona kesi yeyote imefika kwa ofisi yangu, I'm the major prophet to the whole world. I'm the king of king of, sijui niongee kizungu, of the whole world. This time, my time, mtajichuna masikio. Polisi wa trafiki, wacheni ulafi, toshekeni na mishahara. Na ukiona gari iko na hatia, peleka kotini. Wacha kukula tu pesa unakula hapo. Hiyo unakula ni matumbo yako unakula, ni maini yako unakula. Polisi wa Buruburu mlikula uba yangu 2000 asubuhi. Na hamtaki kujua hiyo gari ni ya roni, hamtaki kujua kama hiyo gari ni imeharibika ama inafanyaga nini. Ni kama tunanunuaga miguu na nyinyi, ni kama tunawekaga insurance na nyinyi, ni kama gari ikiharibika hapo mnanisaidianga. Kazi yenu ni kusimamisha tu gari kwa barabara hivi, amkosagi kama kosa. Mnaigisha gari kama ni Buruburu Police Station, mnaigisha hapo pale kwa traffic hapo, mko na meza yenu hapo. Hakuna gari inaigishagwa hapo inatoka bila pesa. Si kuna majaji mumeweka pale wenyu wa kuchukuaga 2000 mbili, si mnafanyaga hivyo? Hizi mapolisi zote hizi mapolisi kwa kitengo ya traffic kuna kameza kanakuaga pale kwa kona na akakosagi mtu. Wewe ukienda pale gari ni 2000 bili utoke. Yaani kuna kama mahakama kadogo ndani ya polisi. Haya, nimekusomea maandiko inasemaje? Msinyang'anye watu pesa zao na msiwastaki kwa uongo na mtosheke na mishahara yenyu. Hii ni message tu nimeachilia kwa sababu mlikula yangu. Mnakulaga wakati ile mwingine nasikiaga madereva wangu wakiniambia nilikuliwa pale, nilikuliwa 500, nilikuliwa 1000, nilikuliwa sijui 100, nilikuliwa nini. Lakini hii ya leo imeniuma na imeuma Mungu. Na nashukuru Jehova kwa sababu mliguza pesa yangu, mkakula, mkaninyang'anya pesa yangu. Ndio nikasirike, ndio Mungu aniongeleshe, ndio nije niwatabirie Mungu akilipizia raia hawa wengine. Ni familia gapi mumefinyilia nyinyi polisi? Ni watu wangapi wanalia kwa sababu yenyu? Ni watu wangapi mumedhulumu? Ni watu wangapi mumewaibia pesa zao? Ni watu wangapi mumefinyilia? Sasa Mungu amenituma niwaambie, yule ambaye ataendelea kuchukua hongo Kenya, naye Mungu atamtandika na kansa, na Mungu atakutandika na ugonjwa ya figo. Uchukue leo, kesho unaamuka na kansa. Uchukue hongo leo, finyilia raia leo, kesho uamuke na figo zimefeli. Naitwa Eliakim, senior prophet, king of king of the whole world. Wakusikia asikie, asikule hongo kutoka leo. We polisi mfinyiliaji wewe, usichukue hongo kuanzia leo. Ukichukua hongo, ukiweka kwa sufuria na kwa sahani, ukule na watoto yako, unakula maini yako na unakula figo zako. Kabla wiki ishe, utaniambia, mtumishi wa Bwana, Mungu alikutuma na uliongea ukweli. Kuna wengi sana hapa figo zenyu hazijafeli hapa, lakini mkiendelea kuchukua hongo, Zitafeli kwa sababu kuna roho Bwana ameachilia ya figo zenyu kufeli, ndio muumie mara saba ya vile mumeumiza raia wa kawaida. Mimi ni ujumbe tu nimekuletea. Mlikula yangu nikasikia uchungu mpaka Mungu akashuka. Sioni kama utakula ingine. Mimi nimetimiza kile ambacho Bwana aliniambia nije niwaletee. Sikuwaletee toast mayai. No. Polisi. Polisi, kama hautajichuna hapa, sikia sauti ya Mungu. Sikia sauti ya Mungu. Bunduki hiyo uko nayo haitakusaidia wakati vita yako na Mungu imeanza. Bunduki yako haitakusaidia. Kirauni yako polisi haitakusaidia wakati hasira ya Mungu imewaka juu yako. Wakati umeanza vita na Mungu, hiyo kirauni yako haitakusaidia. Wale mna madaraka, ma OCS, ma OCPD, ma DCI, wale wote siwajui na sijui ranki zenyu, lakini wote mnatumawe hapa. Wakati hasira za Jehova zimewaka juu yako, hii tumawe iko hapa haitakusaidia. Kile kitakusaidia ni haya maneno ninakuambia, wachana na kuchukua hongo ya watu wa Mungu. Wacha kusitaki kwa uongo. Tosheka na mshahara yako, na kama hautatosheka na mishahara yako, basi utajua Mungu huwa hadhihakiwi. Mungu ametumana kwa sababu ya polisi. Si ngoja uone, ngoja uone ni nini kinaendelea ulimwengu wa roho. Nimekwambia mimi natumianga spirit of God. Vile tu nimeongea mambo haya, kuna judgment nimeachilia, na kuna mapolisi wamekamatwa na malaika hivi, kuna mapolisi wamekamatwa na hayo magonjwa nimesema hivi. Kuna mapolisi hasira za Jehova zimewaka juu yenu, juu yenu. Haiwezekani mambo kama hayo. Hii dunia iliumbwa na Mungu, hata wewe uliumbwa na Mungu na mimi niliumbwa na Mungu na hawa watu waliumbwa na Mungu. Mbona unyang'anye mtu pesa yake kwa njia isiyo na haki? Kwa sababu kuna kirauni na bunduki. Basi nimekuletea neno la Mungu. Yule ambaye hatambui kirauni yako na hatambui bunduki yako, yeye anatabua mahali kuna haki aifuate na aitimize. Hiyo pesa yote umekula ya hongo, utaenda kuitabika kwa njia ya uchungu sana. Utatabika hiyo pesa umekula ya hongo kwa njia ya uchungu sana. Naitwa Eliakim Peter Kimani Wanjoki, mtumishi wa Mungu wa kizazi hiki, the ruler of the whole world, the ruler of the whole world, the ruler of the whole world. Hii ni pati moja, kipengele tu, kipengele moja tu ya warning. Nimekuona wewe ukijipiga kifua kwa sababu wewe ni mwanamke bomba ama mwanaume, ukijipiga kifua basi Mungu ndiye utapigana na yeye, na Mungu hapigiagwi kifua, anaweza pasua hiyo kifua yako na upelekwe 6x4. Mungu huwa hachezi, na Mungu hasira zake zimewaka hivi. Wewe wa mama polisi, hasira za Mungu zimewaka hivi. Wanaume wale mko kwa polisi, hasira za Jehova zimewaka namna hii hivi. I'm a prophet, senior major prophet. Na hizi hasira vile zinawaka hivi, zinakuelekea wewe, zinakuotea wewe, zinakugojea wewe. Maini yako itapotea, figo zako zitafeli, na kansa utatandikwa nayo, na utapitishiwa mambo ya uchungu na Mungu akilipishia raia wake kizazi. Mimi nimekufikishia ujumbe. Kama utapigana na ujumbe huo, sawa, wewe endelea kuchukua hongo na kufinyilia watu wa Mungu. Uone ni kitu gani kitakutokea, uone kitu gani kitakutendekea wewe na watoto wako, uone ni mambo gani mtayapitia.
Mi ujumbe nimekufikishia na judgment ile Bwana aliniambia niachilie, nimeiachilia. Sasa we polisi ambaye hauna nidhamu, pokea hiyo. Lakini kuna mapolisi hawachukuagi hongo na ni wazuri tu. Kuna polisi nimeshawaisikia huyu anatoshekaga tu na mshahara yake, lakini labda mmoja kwa milioni 10, labda one. Kama umeguzana na mambo ya hongo, maisha yako Jehova anasema iko hatarini, kwa sababu Mungu ataachilia kiboko kikuelekee wewe. Umesikia ujumbe huu? Umejishika masikio namna hii? We polisi uko hapo, sema kutoka siku ya leo, mimi polisi nimeamua sitafinyilia raia wa Mungu tena, sitachukua hongo tena. Mungu nisaidie. Amen. Mungu yule polisi amerudia maneno haya na ayafuatilie na ayatimize. Usimudhihaki, usimuumize, usilipishe kisasi. Jehova mwenye amerudia maneno hayo na afuatilie kuyatimiza, isiwe ni uongo. Akae hivyo amesema, muokoe na familia yake. Lakini yule ambaye atajipiga kifua, we Bwana, mimi nimefikisha ujumbe, sasa ni wewe upambane nao ukitetea watu wako. Wacha niweze kuomba kwa sababu ya jambo hilo. Ninakushukuru Jehova ni kwa sababu ya kunipa ujumbe huo na kutukuza sana na kukuinua sana. Ni asante ni kwa sababu ya wani umenipea nipea mapolisi wa Kenya. Nami nimefikisha ujumbe na ninajua kunao watasikia na kunao hawatasikia. Wale watasikia wasamehe, wale hawatasikia dili nao mpaka mwisho wa dahari. Nami Bwana usije ukanirudishiria makosa ya polisi hawa, kwa sababu mimi nimewakanya. Asije hata mmoja dhambi zake zitanirudia mimi, uzima wala uhai yao mimi nisije nikaulizwa. Nimeoga mikono na nimeoga mikono tena na nimeoga mikono yangu mara ya tatu. Nimeoga mapolisi wote hawa wakulaji rushwa, waizi hawa wote wa kufinyilia watu, wale ambao wamekataa kutosheka na mishahara yao. Wewe Jehova unawajua, hata wakati wamelala unawajua, hata wakati wako bafu ama kwa choo unawajua, hata wakati wanachukua rushwa unawaona, hata wakati wanawekelea mtu hatia unawaona. We Mungu, nimewakabidhi wote mikononi mwako, ufanye kama vile ulivyofaa kufanya na vile ulivyoniambia nifanye, nami nimefanya. Nimeoga damu yao nisije nikaulizwa ama watoto wangu wakaulizwa. Kutoka siku ya leo nimeomba na nimeamini, na kwa sababu ya ujumbe huu nimefikisha, wewe Mungu unibariki na uniongezee maisha marefu. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Sasa ujue nimekupeana kwa Mungu. Wewe polisi, nishakupeana kwa Mungu. Maisha yako haiko kwa wakubwa wako. Maisha yako haiko kwa wakubwa wako, iko kwa mikono ya Mungu kuanzia leo. Mimi nimekupatiana kwa Mungu aliyenituma nikuonye. Wale mtasikia, mtaokoa maisha yenu. Wale hamutasikia, mtapambana na nguvu za Mungu. Hasira zake zinawaka kama moto, na Mungu atabaki kuwa ni Jehova. Mungu awabariki sana na watende mazuri. Wale ambao mmefinyiliwa na polisi, nanyi Bwana awasaidie na awatende mambo mazuri. Mungu aliyeziumba mbingu na dunia hii ni Mungu wa haki na ni Mungu wa kweli. Naitwa Prophet Peter Kimani Njoki, the senior or major prophet to the whole world, the King of Kings of the whole world and the Christ. Thank you very much kwa sababu ya kunisikiza na kwa sababu ya kusikia onyo hii. Hii onyo nimetumwa na Mungu nipeane. Kama umesikiza vizuri na bibi yako ni polisi, mwambie aachane na hongo, ataumia. Kama bwana yako ni polisi na umesikia ujumbe huu, mwambie aachane na hongo, kwa sababu asipoachana na hongo ataumia. Kama baba yako ni polisi na umesikia ujumbe huu, mwambie aachane na hongo, kwa sababu kama hatawacha ataumia. Kama ni mtoto yako, kama ni ndugu yako, dada yako, rafiki yako na ni polisi anachukua hongo, Na kufinyilia wanadamu wa Mungu, mwambie awachane na mambo hayo, kwa sababu Mungu amemtuma nabii wake kutoa onyo kali na warning. Wale watavunja sheria hizi za Mungu watapatana na nguvu za Mungu ziwakao kama moto, na mtu asiseme akuambiwa. Roho yako inakuhukumu, matendo unafanya unajua si mazuri, wachana nayo ama Mungu akulipue. Nimemaliza hiyo, nimemaliza hiyo, nimemaliza hiyo, nimemaliza hiyo, nimemaliza hiyo. Wale watu wanahitaji maombi, tupatane siku ya Thursday hapa kanisani. Hiyo ndio Sunday yetu, na Mungu awabariki sana. Thank you.